Wabunge wa upinzani nchini Korea Kusini wamesusia hotuba ya kwanza ya bajeti ya Rais Yoon Suk Yeol katika bunge ili kuonyesha kupinga uchunguzi wa kihalifu dhidi ya kiongozi wa upinzani. Yoon ameelezea pendekezo la bajeti yake ya dola za Marekani bilioni 445 kwa bunge. Wabunge wa chama cha Democratic na ambacho kina wingi wa wabunge katika bunge la Korea Kusini lenye viti 300 walisusia hotuba hiyo. Serikali ya kihafidhina ya Yoon itahitaji uungwaji mkono wa chama cha Democratic ili kufadhili mipango ya serikali ya kufufua uchumi ulioporomoka kutokana na janga la Corona na kujibu vitisho vya nyuklia vya Korea Kaskazini. Muda wa mwisho wa kupitisha bajeti hiyo ni Disemba 2. Upinzani ulikasirishwa na hatua ya waendesha mashtaka waliovamia makao makuu yake mjini Seoul kama sehemu ya uchunguzi wa muda mrefu kwa sakata la ufisadi.